Yaani ndani ya mwaka mzima, mwaka una siku 366, si ndio? 65. 66, 65 mwaka. Na ukiingia kwenye Biblia neno usiogope limeandikwa mara 365. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuja kutafakari, unakuja kuona kumbe kama mwaka kwa siku una siku 365, na kwenye Biblia usiogope imeandikwa mara 365. Kumbe kila siku Mungu anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Mungu anakuambia usiogope. Mungu ashikamani na mtu ambaye ana hofu, mtu ambaye ni muoga, mtu ambaye anaogopa. Wapo watu ambao walitutangulia, wapo watumishi wa Mungu ambao walitutangulia, wao hawakuweza kuipa nafasi hofu. Bwana asifiwe. Tunamwangalia Daudi anaenda kupigana na Goliati. Mfano, Daudi kama angeogopa kupigana na Goliati, ingekuwaje kati ya wana wa Israeli na Wafilisti? Lakini kwa sababu hakuikubali hofu itawale ndani yake, hakukubali uoga utawale ndani yake, bali alimwangalia Mungu, bali aliangalia matendo ambayo Mungu alikuwa ameshamtendea nyuma, kwamba kama Mungu alinishindia mbele ya dubu, mbele ya simba, huyu Mungu atanishindia mbele ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Kwa hiyo tunaona Daudi hakuweza kuingiliwa na uoga, hakuweza kuogopa, hakuweza kuwa na hofu. Japokuwa walimwambia wewe utaweza, tena ni kijana mdogo, lakini yale mazingira hakuyaangalia, bali alimwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni mbaya.